Karibu sana katika mwendelezo wa somo letu ambalo tunazungumzia kanuni za kuwafanya watu wakubaliane na mawazo yako. Kama kwanza unatembelea chaneli hii, ni kuomba subscribe ili uweze kupata kanuni zilizopita hapo mwanzo. Leo tuzungumzie kanuni ya 5 katika kuwafanya watu wakubaliane na mawazo yako. Kanuni ya 5 inasema mfanye mwingine aseme ndiyo na mapema. Pale tunapoongea na watu wengine, tunapaswa kuanza kwa kuongelea yale mambo ambayo wanakubaliana na sisi kabla hatujaanza kuongelea mambo ambayo tunatofautiana nao. Anza kwa kuweka mkazo kwenye yale mnayokubaliana na onesha kwamba wote mko upande mmoja. Kwa kufanya hivi mapema na kumweka mtu kwenye hali ya kukubaliana na wewe mapema, inakuwa rahisi sana kukubaliana na wewe hata kwa yale ambayo mnatofautiana. Kanuni hii ni kumfanya mtu aanze kwa kusema ndiyo mara nyingi kabla hujafika kwenye kile mnachotofautiana. Mtu anapoanza kwa kusema ndiyo kisha akasema tena ndiyo, anakuwa kwenye hali ya kuendelea kusema ndiyo zaidi. Hakuna hali ngumu utakayokutana nayo kama kuanza mazungumzo na mtu mwenye kwenye kile ambacho mnatofautiana. Mtu akishaanza na hapana, ataendelea kusema hapana kwa wengine yanayofuata, kwa mengine yanayofuata. Hii ni kwa sababu sisi binadamu tunapenda msimamo na hatupendi kuona tunakosea. Hivyo tukishafanya jambo tunaendelea kulisimamia. Mtu aliyeanza kwa kusema ndiyo ataendelea kusema ndiyo kulinda msimamo wake. Kadhalika aliyeanza kwa kusema hapana ataendelea pia kusema hapana ili asionekane hana msimamo. Wajibu wako ni kumfanya mtu aseme ndiyo na kuhakikisha mwanzoni mwa mazungumzo unaondoa kabisa mazingira yatakayomfanya aseme hapana. Mtu anaposema hapana, mwili wake wote unabadilika. Hata kama atakaa mbali na wewe, atakunja sehemu za mwili na atasikiliza tena, hatasikiliza tena kwa makini, kwa sababu akili imeshajifunga kwa kusema hapana. Kadhalika mtu anaposema ndiyo, mwili wote unabadilika, atasogea karibu na wewe, anakunjua sehemu za mwili na anasikiliza kwa umakini sana. Watu wote wanaotegemea ushawishi kwenye kazi zao kama wauzaji, wanasiasa na wahubiri huwa wanaanza kutafuta ndiyo kwa wale wanaowasikiliza mapema kabisa, ili kile kinachoendelea kupokelewa kipokelewe. Kuweza kuwa na ushawishi kwa wengi kwenye mijadala ni kwa sababu hakuwahi kubishana katika mijadala. Hupaswi kubishana katika mijadala ili watu wengi wawe na ushawishi, uweze kuwashawishi katika kile ambacho nataka kukiongelea. Badala yake inabidi uanze kuuliza mtu maswali ambayo wanakubaliana na wewe. Hivyo kumbuka natumia njia hii pale unapotaka kumshawishi mtu akubaliane na wewe. Anza na yale maeneo ambayo mnakubaliana, pata ndiyo nyingi mapema, kisha penyeza kile ambacho unataka akubaliane na wewe kwa namna ambayo kinaendana na yale ambayo mnakubaliana na mtu ameshasema ndiyo. Mfano, tuchukulie funzo kutoka kwa hawa jamaa Wachina wakale walikuwa na usemi, yule aendaye kwa upole hufika mbali. Tumia dhana hiyo kwenye makubaliano na watu. Usikimbilie kwenye yale mnayotofautiana, bali anzia kwenye yale mnayokubaliana, kisha nenda taratibu. Ukipata ndiyo kama unafika kwenye yale mnayopingana na kupata ndiyo pia. Kwa kutumia kanuni hizi watu watakubali sana na mambo yataenda vizuri. Kanuni ya 6, mpe mtu nafasi ya kuongea zaidi.
Watu wamekuwa wanapoteza marafiki na kushindwa kuwashawishi watu kwa sababu wanapenda kuongea zaidi wao kuliko nafasi wanayowapa wengine ya kuongea. Unapaswa kumpa mtu mwingine nafasi ya kuongea zaidi, na kwa kuwa watu huwa wanapenda kujieleza, wataeleza kila kitu na itakuwa rahisi kwako kujua namna gani ya kumshawishi akubaliane na wewe. Hata kama hukubaliani na mtu kwenye kile unachoongea, usikimbilie kumkatisha, mwache ajieleze. Muulize maswali ili ajieleze zaidi, na kwa njia hiyo yeye mwenyewe ataona wapi hayuko sahihi na kuwa tayari kubadilika. Unapomkatisha mtu wakati anaongea na ukaongea wewe, jua kwa hakika hata kusikiliza, badala yake ataendelea kupangilia hoja zake vizuri. Hivyo utakuwa umepoteza muda wako. Mpe mtu nafasi ya kujieleza na utaona fursa nyingi za kumshawishi akubaliane na wewe. Kitendo tu cha kumpa mtu nafasi ya kuongea huku ukisikiliza kwa makini kinamfanya aone unamthamini, na hivyo ataanza kukubaliana na wewe hata kabla hujasema chochote. Unapokuwa na mtu wa kuongea zaidi na kuwanyima wengine nafasi ya kuongea, wengi watakuwa wanakukwepa. Hata kama mambo unayoongelea ni muhimu sana, tambua watu wanathamini zaidi kile walichonacho kuliko alichonacho mtu mwingine. Hivyo kumpa nafasi ya kutoa alichonacho inamfanya ajione ni wa muhimu, na hivyo kuwa tayari kukubaliana na wewe. Kama unataka maadui kufanikiwa kuliko marafiki zako. Kama unataka maadui kufanikiwa kuliko marafiki zako, na kama unataka marafiki, waache marafiki zako wafanikiwe kuliko wewe. Huwa tunaharibu urafiki na mahusiano yetu mengine kwa midomo yetu kuliko hata mafanikio tuliyopata. Tunapojisifia kila wakati kwa mafanikio yetu, huwa tunaibua wivu ndani ya watu. Ondoa hilo kwa kuacha kuwa mtu wa kujisifia kwa mafanikio yako, na wape watu nafasi ya kujieleza na kujisifia kwa mafanikio yao. Wape watu nafasi ya kuongea na kujieleza zaidi, watajiona ni wa muhimu na unawathamini, na hivyo watakubaliana na wewe. Hii ni kanuni ya 4 na kanuni ya 5. Nikaribisha katika kanuni ya hii ni kanuni ya 5 na ya 6. Nikaribisha katika kanuni ya 7 ili tuweze kukubaliana, tuweze kuwashawishi watu katika njia bora. Karibu katika kanuni ya 7 kupitia hii Skills Path Networks. Karibu sana, asanteni sana.